Tusipojua kutubu na kumrudia Mungu, hakuna mahali tunaenda, ni kujidanganya tu. Lakini kuweko na watu katika nyumba hii watakaoamua waseme, oh Lord, watu wamenitoa kwako, watu wamenitoa kwa kuhani, watu wamenipotosha, watu wameongea nikasikiza mambo yao sana. Oh, nimeambiwa nichunge, kuna watu wanaweza wakatwaa taji yangu, na ni Yesu anasema mtu asije akatwaa taji yako. Kumbe masaa mengine sio ati ni shetani, ni watu. Na Yesu anajua kuna watu wanaweza wakatoa taji yako usipokuwa mwangalifu, ukiangusha kile unapaswa kushika sana. Sasa mwambie Mungu akusamehe. Kuna mahali uliangusha hata sheria yake, kama Musa aliangusha kile kibao alikuwa ametengenezewa. Urudi kwake umwambie, nimekuja, niandikie sheria yako tena katika moyo wangu. Niliposikia yale maneno moyo wangu uliumia, sikuomba vile inatakikana, nisamehe Baba. Niliposikia yale, mwambie Bwana namna hiyo. Kuna mambo ulisikia ukaumia moyo, haukuomba tena, hata ukafanya maamuzi tu mabaya. Hiyo ni dhambi uliingia. Mtumishi wa Mungu, mahali washirika walichochewa na pepo mchafu wakainuka kinyume chako, wale haswa uliwaombea wakakuongea vibaya, ukaamua kuwaachanisha, ukawalaani, ukasema waende watokomee, wasiwahi kufaulu. Hawa watu wametawanyika, na ukaamua kuachana na huduma. Una machungu kama nini? Mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, wasamehe na roho yako irudi kwa kazi ile Mungu alikuitia. Kuna watu wakati Mungu alipoanza kuwatumia tu kipawa kilipoanza, maadui waliongezeka. Ni vile hauku.